Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari hizo. Karibu sana, na najua bado tunaendelea na lile vuguvugu la mapumziko ya mwishoni mwa mwaka, hususan katika kipindi hiki ambacho dunia kwa ujumla wanakutana kuadhimisha hizi sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na kupokea mwaka mpya. Kipindi kimekuwa na wakati mgumu kidogo kwa King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, Ali Salehe Kiba, ambaye kwa namna moja ama nyingine ndoa yake ni kama imekuwa katika wakati mgumu zaidi na inafuatiliwa kwa ukaribu sana na baadhi ya peji mbalimbali za udaku, lakini pia imekuja kutiwa nakshi zaidi ama imewekwa nguvu zaidi ya kufuatiliwa na peji hizo mara baada ya kile ambacho mke wake kwa namna moja ama nyingine alikiandika. So tunajua Alikiba ni mtu wa kunyamaza na si mtu wa kuzungumza mara kwa mara, lakini katika hili kamua kufunguka na kuweka wazi mipango yake, lakini pia kuzungumzia kitu kinachomuhisi. Unajua ni ngumu kidogo kwa hulka ambayo tumeshaizoea kwa msanii Alikiba kuzungumzia mambo yake hasa ya ndani, ni ngumu kidogo, lakini safari hii ameamua kutuweka wazi juu ya kile kinachoendelea kwa upande wake, kwamba nini anatarajia kukifanya na kwa nini atafanya hivyo. Lakini pia kumekuwa na ujumbe mwingine ambao unasambaa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wimbo wa Utu. Utu ni wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine unafanya vizuri sana kutoka kwenye album ya Alikiba Only One King, ambayo anaendelea kuifanya na kuitambulisha maeneo tofauti tofauti na shows zinaendelea. Sasa kuna mengine tena ameibuka kuhusiana na huo wimbo, mambo mengi yanazungumzwa na watu wanakuwa na maoni tofauti tofauti. So nadhani wanataka kumfanya Alikiba amalize mwaka kwa utofauti kidogo, ila tunajua he is strong na anajua namna gani ya kuhandle mambo zote hizo. Sasa nimekusogezea jirani baadhi ya vitu ambavyo Alikiba ameamua kuviweka wazi mwishoni mwa mwaka huu kabla hajagusa mwaka mpya, na kwa namna moja ama nyingine nadhani utaelewa ni mtu wa namna gani Alikiba ni mtu wa namna gani, huku mke anasumbua, lakini upande wa pili pia kuhusu wimbo wake wa Utu watu wanaanza kusambaza kwamba umekuwa ni wimbo mkubwa, lakini hajaandika yeye. Watu wanazungumza kwamba kuna umuhimu watu wanaoandika nyimbo wao wanatoa wenyewe. Issue ya kujiuliza ni je, mpaka umeandika ukampa mtu, ina maana moja kwa moja umeweka imani juu ya mtu husika na wewe umechukua haki yako. Sasa ukijiuliza, hata kama ungeimba wewe, ungeimba kama alivyoimba mtu fulani. Na bahati nzuri katika hili Alikiba alishafanya declaration mapema kwamba albamu ya Only One King alishirikisha watu, na miongoni mwa watu ambao walihusika katika hiyo album ni Tommy Flavour pamoja na Vanilla Music, lakini na Kings Music kwa ujumla. Sasa watu wamekuwa wakiusambaza ujumbe ambao wameuandika Vanilla tofauti na intention yake. Vanilla aliandika hivi: nimekuwa nikitengeneza hit mziki mbalimbali kwa wasanii tofauti tofauti kwa muda mrefu sana, ila sikuwahi kupata heshima kubwa kama hii niliyopewa na Alikiba pamoja na Yogo Beats. Anasema watu wengi wamekuwa wakiniuliza, hivi utaweza kuja kuandika tena wimbo mkubwa kama ulivyofanya kwenye Utu na zinginezo? Jibu ni kwamba kabla ya Utu nilishafanya nyimbo nyingi kubwa, ila kwa kuwa wahusika wamefanya faragha, basi na mimi sina budi kuheshimu hilo. Nina imani mwaka 2022 utakuwa na baraka nyingi zaidi kwetu. Naomba mnipokee na kunisupport. Sasa huu ujumbe umechukuliwa kwa namna tofauti tofauti na baadhi ya watu kwamba kuna kwa namna moja ama nyingine Vanilla anajilaumu kwa nini Utu alimpa Alikiba, huenda angeimba mwenyewe basi ingekuwa kubwa, na ndio maana anatangaza ujio wake mwaka 2022 kwamba watu wampokee, kwa sababu anaamini anaweza akaja na vitu vingi vizuri mbali Na hiki. Lakini ukweli ni kwamba Alikiba alishatambua na ame appreciate uwepo wa watu wote waliohusika kwenye hiyo album. Sidhani kama kulikuwa na mantiki yoyote kwa sasa kuzungumza kwamba wewe ndio umeandika hiyo nyimbo sawa, lakini ulishatambulika, labda kwa sababu hiyo nyimbo imeanza kwenda viral saizi, na ndio maana vijana wameamua kuandika. Lakini mi nadhani alitakiwa aheshimu kile ambacho wamekubaliana. By the way, Utu ni nyimbo nzuri sana na hongera kwa Vanilla Music. Of course ameandika nyimbo kali sana. Lakini vipi akina Tommy nao akizungumza, nimeandika fulani, nimeandika fulani, nimeandika hii. Na je, ungepewa ungeimba kwa ubora mkubwa kama alivyofanya Alikiba? So ni mambo madogo tu ambayo tunatakiwa kujiuliza. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyokujuza, Alikiba ameamua kufunguka nini next step yake, anaenda kufanya kitu gani. Ameweka video katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika Mombasa, Kenya, siku ya mkesha wa mwaka mpya, I will be performing live at Mama Ngina Waterfront on 31st December 2021, akimaanisha kwamba tarehe 31 mkesha mwaka mpya atarudi tena Kenya, kule Mombasa ambako ataperform live katika eneo hilo la Mama Ngina Waterfront ambayo amemtagi Bwana Joho Governors Fireworks. Inaonyesha dhahiri kwamba moja kwa moja Joho anadhamini hiki kitu, na Joho ni family friend wa Alikiba, ni mtu ambaye wako jirani sana, mpaka watu wakasema huenda ndiye ambaye alimuunganisha na Amina mke wake Alikiba kwa sasa. So Only One King Tour tarehe 31 ni Kenya pale Mombasa, ikisimamiwa kabisa na gavana wa kaunti hiyo, Mheshimiwa Joho. Sasa comments zimekuwa nyingi sana ambazo zimekuja kuhusisha moja kwa moja na tukio ambalo linaendelea saizi. Nasema piga kazi, wengine wamebaki na mnazi umekatika. Mwingine anasema unazingua wai da hamna. Nadhani ni kusubiri tu kuwa na wakati, muda wowote hata Dar es Salaam itakuja. Wengi tunajua Dar es Salaam inakuwaga ni kitovu cha mwisho kabisa mtu kuazimisha tour yake, hasa zinazokuwa za ndani ya nchi. Wengine wanasema inabidi ukamwombe msamaha Amina. Mwingine anasema Amina kajiandaa kwa haya bwana. Aisee, sawa sawa. Lakini wengi wanasema kwa mfano huyo anasema naona Bi Amina akajiandaa kabisa kukupokea. Mwingine anasema Mombasa huwa tunafunga mwaka na Kiba kila mwaka, so watu wa Dar es Salaam inabidi mtambue hilo. Alikiba Mombasa ni nyumbani pia, kama ambavyo Dar imekuwa ni kwake. Kuna comments nyingi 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 sana ambako kwa namna moja ama nyingine watu wengi wamekuja kucomment. Kwa mfano anasema Amina anakuja Mombasa, mfunge na mnyororo na passport yake. Choma moto kabisa, asirudi tena Tanzania. Sisi huku hatumtakii tena na hatumtaki tena hadi mwaka 2030 ndio umrudishe na mkongojo. Kwa Bi Amina akija huko anaitwa Kiba pasua kichwa. Akija huko Mombasa mfunge kabisa wala asiondoke. So lakini Bi Amina alishaweka wazi kwamba kitu alichokifanya yeye hakufanya kwa sababu anataka kumuaccuse Alikiba, ama hakufanya kwa sababu Alikiba alijua ataumia, bali alifanya kwa nia ya kurescue wanawake wengine ambao wanapitia kitendo ama vitendo vya unyanyasaji kama yeye. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Dondosha comment hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kutana notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.